Haleluya, haleluya. Friday hii ya tarehe 27 tuko na kesha ya Feet Anointing, kesha ya Feet Anointing, na ndio itakuwa finali ya 24 days of prayer ya new season. Nakaribisha kila mtu ili uone Mungu. Hii kesha itakuwa ya Feet Anointing baada ya kumaliza 24 days of prayer, na kile Mungu anatenda ni makubwa na maajabu. Nataka nikuletee mtoto wangu mmoja uone vile Mungu alimtendea, ili na wewe pia usikose hii Friday Feet Anointing, ili Bwana akutende mema.
Julikana kama Amos Kakai. Mchana wa jioni ya leo natoa ushuhuda kwa ajili ya maisha ambayo nimepitia. Wakati huu nilipotembea katika mji huu wa Kawangware, nikafika katika kanisa la Kisima Ministry, nilikuwa kama mtoto mwenye yatima, nikitembea ni kama nakaa kama chokora. Nilipookoka na katika Bishop wetu Jackson Munialo akanielekeza katika kanisa la Kisima Ministry. Nilipokaa katika huduma na akaniombea, nikafika wakati huu sasa najiona na matunda, naona baraka katika maisha yangu. Ninapotembea sasa inaonekana kama mtu, lakini huu wakati na kuhitaji kama wewe uko na shida, ukuje siku moja ya kesho ya Friday ujionee na macho yako bila kuambiwa na mtu yeyote, na mbarikiwe katika jina la Yesu.
Amen, amen. Pendwa, umesikia mwenyewe kile Mungu ambaye anatenda, vile Mungu amemtoa chini akamweka kwa nafasi ya juu, vile Mungu amemtoa kwa aibu akamweka katika heshima. The same God hata wewe pia hii Friday atakutendea urudi kwa nyota yako na uone hatima yako iking'ara katika jina la Yesu. Wacha nikupatie mpendwa mwingine naye pia akupatie ushuhuda uone vile Mungu hapa anatupenda, anatutendea mengi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Majina yangu naitwa Emmanuel Sigonia na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Kuna siku nilikuwa na shida katika my family. Mke wangu alikuwa mgonjwa, hali ya kwamba hakuwa anajiweza, lakini ikafika wakati nikashindwa nitaanzia wapi na nitamalizia wapi. Nikapata dada mmoja akanielekeza, akaniambia karibu sana Kisima Ministry. Sikujua hiyo kisima iko wapi, lakini nilipofika hapa aliniunganisha na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Jackson Munialo Bishop. Na wakati aliponiombea akanipa mawaidha, akaniambia leta mama tuombe na yeye. Mke wangu alikuwa ameenda hospitali kama hiyo Kakamega Referral, akaenda hospitali kama Mbale Hospital, hakupata uponyaji wowote. Akakuja hapa nikampeleka hospitali ya Arenas Hospital, akafanyiwa uchunguzi wote, nikashindwa huyu mama anaenda namna gani. Lakini hiyo siku, kutoka hiyo siku nilikanyaga hapa, my wife alipokea uponyaji. Mungu alimponya, ako mzima, anamsherehekea Bwana. Alikuwa atumii chai ya maziwa, sasa anakunywa maziwa. Alikuwa akunywi sukari, anakunywa sukari. Na hii ilikuwa ni kwa uwezo wangu, lakini kupitia kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Bishop Jackson Munialo alimuombea.